Nataka mujipange hii kitu, serikali ya 2032 ukimaliza tuchukue hii kiti.
Serikali ya
2032. Serikali ya 2032 itarudi kwa Bantu. Na wacha niwaambie, hii kiti ya president ni kati ya Bantu na Nilotes. Ikitoka kwa Bantu inaingia kwa Nilotes. Na Nilotes tunawapea deputy, musipende musipende. Na tunajua ni kina nani watakuwa president hii 2032 na wenye hawatakuwa.
Na wale waliopigania
Sisi kama Wakisii tunakuwa president, lakini kuna wenye hawatakuwa. Ninaongea nikikasirika. Na kutoka leo, wacha niseme hivi, hakuna mtu anatishwa hapa bwana.
Nyanchae ama
Sisi wote ni Wakenya. Usikuje kuleta mdomo hapo unafikiria wewe uko na makende kuliko hao wanaume wote.
Bwana simuongee bwana, makende ya nani hiyo?
Asante.
Makende ya nani hiyo? Hiyo ni makende ya nani inaitwa? Makende tena.
Haya, iko sawa, iko sawa.
Makende imerudi kwa nyumba.
Omosh aliongea vizuri kumsumbua.
Hakuna.
Nuru akaongea vizuri kumalizia.
Hiyo ni nuru.
Kama unafikiria umesoma sana
Haya, imeisha hiyo.
Hiyo ni nuru. Wewe hujasoma, mimi nilikwambia ukuwe ng'ombe.
kuliko watu wote. Kama umeenda university umeenda pata kazi mahali kuliko watu kukuja.
Wewe umeenda uni, umeenda university.
Sijaenda, ndio sababu niko hapa.
Kuna university.
Bwana, tukue na heshima.
Mtu uko na masomo lakini ukaa kama
Zote ni university bwana. Makende gani unakuja kutaja hapa?
Usiku wa manane. Endelea.
Haya, ni Dano Wina Alwar kutoka Mombasa. Nataka kusema hivi. Juzi tuliona tulitumiwa goons hapa kutupiga. Na sisi kama watu wa Ali Hassan Joho hatutishiki, hatubabaiki na wala haturudi nyuma. Haturudi nyuma hata kidogo.
na tung'eke ng'eke.
Watu wanasema, watu wanauliza eti Joho alikuwa wapi wakati wa maandamano? Wacha niwaelezee. Wakati wa maandamano Gavana Ali Joho, Hassan Joho alifanyiwa operation ng'ambo. Alifanyiwa operation. Ndio maana hakuwa wakati wa maandamano, lakini alichangia pakubwa sana wakati wa maandamano. Gari ambayo His Excellency Raila Amolo Odinga alikuwa akitumia ile ya bulletproof ni gari ya Ali Hassan Joho.
Hey. Ai, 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 ai. Ai, uongo hiyo, uongo hiyo.
Na ile marisasi, na ile marisasi.
Uongo hiyo, ni uongo hiyo. Uongo hiyo, uongo.
Oya, kidogo, nyamaza kidogo, kidogo.
Na uongo bwana, uongo hiyo.
Oya, oya, kama tunataka huyu jamaa kila mtu aongee hapa basi mtu akimaliza
Tuseme tu ukweli.
Tunyamaze.
tusiongee, kila mtu anyamaze bwana.
Sasa mkisema uongo tutaendelea na uongo.
Niwekee
Sasa
Endelea, endelea na uongo.
ITAL.
Si mtaingia kwa fulona pia itakuwa the same way.
hiyo ndio ilikuwa mchango.
Ay, tafadhali endeleeni na uongo.
ITAL.
Hiyo ndio ilikuwa mchango ya Gavana Ali Hassan Joho. Hivi sasa hii tuliona ile gari jinsi ilivyopigwa marisasi.
AL.
Ikaingia.
Hivi sasa hii tusingekuwa na Raila Odinga sasa hii.
Ah.
Sasa tuambieni, Oparanya alichangia nini wakati wa maandamano?
Ah.
Opiyo Wandayi alichangia nini wakati wa maandamano? Hao ni wale watu ambao kama Raila hayuko hao hawako. Hawana mchango yoyote katika ODM. Ile fedha ambayo Joho amechangia ndani ya ODM ukitandika hapa Jacaranda inafika USA.
Eh. Ai, riswa.
Inafika USA. Ile fedha, ile pesa Joho ametumia kuhakikisha kwamba ODM iko imara, iko juu.
Pesa ngapi hizo? Ngapi? Ngapi?
Ukianza kuzitandika hapa zinafika USA.
Ngapi hizo kaka?
Nikimalizia, Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, omba msamaha hadharani mchana peupe. Jinsi ulivyomtukana Mama Ngina na Uhuru Kenyatta, hivyo hivyo njoo mchana omba msamaha. Si wewe wajifanya wewe ni mwanamume, wewe ndo wajua kutuma watu wa tear gas hapa kutupiga tear gas. Kumbe kuna watu unaogopa, unaenda kuomba msamaha na lugha ya nyumbani. Na nikimalizia, watu wengine wanasema hivi, watu wengine wanasema hivi eti Raila Odinga akianguka tutafanya maandamano wapi? Tutafanya maandamano Afrika mzima. Uganda tutafanya maandamano, Addis Ababa tutafanya maandamano, Gabon tutafanya maandamano. Na tunaamini kuwa Raila Odinga hatoibiwa. Huku Kenya ndo kuna wizi, lakini kule juu hakuna wizi. Asanteni.